Read because that's for you.
Waefeso 6:1 mpaka 3.
Read Ephesians 6.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor thy father and mother, which is the first commandment with promise, that it may be well with thee, and thou mayest live long on the earth.
Anasema Mungu, enyi watoto
He says, God, the children,
watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
obey your parents in the Lord, for this is right.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Honor thy father and thy mother.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika hii dunia.
This is the first commandment with promise, that it may be well with thee and you live long on earth.
Watu wengi wakisikia hili andiko, hata makanisani, wanasema tunarudishwa kwa Sunday school.
Many people, when they hear this scripture, even in the churches, they say, what? Now we are being taken to Sunday school again.
Hiyo ni maneno ya Sunday school hiyo.
Those are things that should be taught to the children in the Sunday school.
Na hili andiko ndio lina haki
And this scripture is the one that has a promise.
kwa kila mwanadamu hapa duniani.
To every man on earth, there is no human being that was never once someone's child on earth.
Hakuna mwanadamu ambaye hakuwa mtoto wa mtu hapa duniani. Hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye hakuwa mtoto wa mtu.
There is no human being, not even one, that was not someone's child.
Wote walikuwa watoto wa watu.
They were all people's children.
Hata ukaona mzee kichwa chake hakuna nywele nyeusi hata moja,
Even if you see an old man and the head is gray hair, he has become very old.
amekuwa mzee wa kila aina, alikuwa mtoto wa mtu.
He was once someone's child.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa mtoto wa mtu,
He was at one time a child to someone.
akaagizwa yeye kusikia mzazi katika Bwana.
Then he was commanded to hear the parent in the Lord.
Tiini wazazi wenu katika Bwana.
Obey your parents in the Lord.
Mzazi katika Bwana ni mhubiri, yeye anakuzaa kwa maneno ya mbinguni,
A parent in the Lord is a preacher. He bears you in the spiritual affairs.
ndio unaagizwa kumsikia yeye.
That's why you have to hear him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mzazi katika Bwana ni mhubiri, yeye amewekwa kukuzaa wewe kwa maneno ya mbinguni, na babako ni mheshimiwa.
A parent in the Lord is a preacher. He has been put to bear you in the spiritual matters. And your father is honorable.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watiini wazazi wenu katika Bwana.
Obey your parents in the Lord.
Ndio unaona mtumishi wa Mungu juzi alishuhudia neno hapa
That's why you see the servant of God recently, he testified something here,
kwamba alikutana na baba na akataka aende amchukulie pombe amletee.
that he met a father and he wanted him to go and bring him liquor.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na limeandikwa sasa, tiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Now it is written that obey your parents in the Lord, because this is right.
Sasa hapo ukaona ukikosa kwenda kumchukulia ile pombe utakuwa umekosea, umeanguka mtihani, maana umemtii mzazi wako katika shetani, si katika Bwana.
So now you'll see, when you fail to go and bring him the liquor, now you'll have gone astray. Then you'll have failed. Because you've obeyed your parent in the devil, not in the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umemtii mzazi wako katika shetani, si katika Bwana, utakuwa na hatia.
You've obeyed your parent in the devil, not in the Lord. Now you'll be guilty.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.